Ufunuo sura ya 11 mstari wa 6, maandiko yanasema ya kwamba tumepewa amri ya kubadilisha maji kuwa damu. Nami nayatamkia maji haya sasa kuwa damu ya Yesu. Navunja agano la kibiashara ndani ya haya maji, na avuvia maneno ya mauti ya kuondoa magonjwa ya ini, ya figo pamoja na nyonga. Tarehe ya leo mama, ni siku yako ya kupona kabisa, kuwa huru katika maisha yako. Shika, shika na utapona. Ukiwa umefunga macho, nikwambie jambo moja ambalo naliona kwako, nguvu ya mashaka imetawala kwako, na kwa sababu hiki kitu tumetoka nayo muda mrefu, unaona kabisa kwamba ni cha kwangu mimi. Nataka nikuambie, yule Mungu ambaye alimponya Bartimayo ndio leo anataka akuponye wewe. Uwe na hasira. Ndio. Naweza kusikia kabisa jinsi ambavyo mwili wako unabadilika kuanzia sasa na kuweka mikono. Baba, katika jina la Yesu, nalipua hii nguvu imwachie kwa jina la Yesu. Natamka viungo vyake virudi kama vilivyokuwa mwanzoni, na nyonga yake irudi na miguu yake. Sogeza miguu mbele, weka miguu mbele. Nataka kuigusa namna hii. Upone. Piga, chia nguvu za giza, chia maisha yako. Hivyo hivyo. Nataka upone mama. Fungua hayo maji. Nyanyue juu kidogo. Kwa mikono yako juu. Fimbo yako iweke hapo, iachia sana. Sijali. Baba, katika jina la Yesu, haya maji na yapulizia pumzi ya uhai. Haya, kunywa haya maji. Kunywa kudukudu. Pumzisha kidogo, alafu kunywa tena. Kunywa tena kidogo, alafu yafunge, utaenda naye nyumbani, funga. Huyo mtu aliyokuleta leo akulete tena Jumanne ili ukamilishe. Sawa kabisa. Sasa simama. Weka mkono hapa. Naomba watu wawili wakae nyuma yake. Watu wawili wakae nyuma yake. Shika usiogope. Baba, katika jina la Yesu, nalipua hii nguvu imwachie. Nalipua ya mapepo yamwachie. Leta ile fimbo yake. Sijali. Sio na wasiwasi. Na mimi naiachilia nguvu sasa ndani yake. Vitu ambavyo umelishwa na viamuru visagike kwenye mwili. Mpe fimbo yake. Shika hiyo fimbo. Shika. Tembea kidogo kwanza. Tembea kidogo. Kidogo tu huku. Kidogo tu. Twende, twende, twende. Ongeza kama mwendo. Njoo kwangu kidogo. Yesu Kristo, natamka nguvu ya uponyaji sasa ianze kwenye kifua mpaka kwenye tumbo lake. Kwa jina la Yesu, viungo vyote na viamuru virudi vikae sehemu yake. Tembea sasa kidogo. Achia hiyo fimbo, iachie chini. Iachie chini. Kwa hiyo ache tu chini. Mnamfuata, iachie tu chini ndio. Wewe iachie tu. Achia mama, njoo taratibu, njoo taratibu. Njoo taratibu, kaa nyuma yake. Njoo taratibu. Njoo taratibu. Jipe tu hatua, jipe hatua. Jitahidi. Jitahidi tu, jitahidi, jitahidi. Jisogeze kidogo. Jisogeze kidogo upate hatua. Hivyo hivyo, jisogeze tu, jisogeze. Jisogeze kidogo.
Naweka hofu. Haya, sogeza tena. Tumia mkono wako na sogeza. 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 Sogeza kidogo. Sogeza. Huyu mtu ambaye umemleta, mleteni tena Jumanne awe na imani zaidi. Kwa hiyo shida inakuja kwako, umeshajiwekea kwamba haiwezekani, lakini vyote vinawezekana. Kwa hiyo nataka kuniambia huyu na yule bibi nani ambaye hana Mathayo sura ya 8. Jaribu kusoma pale, utakuwa unasoma pale Jumanne wakulete tena. Sawa? Mpaka tukutane Jumanne, mabadiliko makubwa yameshatokea. Nenda tu. Bwana asifiwe. Mbarikiwe.